E bwana, nakuaje? Tumefanya story nyingi sana lakini singepita siku ya leo bila kugusia kidogo kuhusiana na story ya ngoma ya Waah ya Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Koffi Olomide. Of course Waah iko namba 1 trending Tanzania na ina viewers milioni 9.5 ndani ya wiki moja. Ni kitu kikubwa sana. Tukumbuka alivunja rekodi, ni ngoma ya pili Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kufikisha viewers milioni 1 kwa ndani ya masaa machache. Ilifikisha ndani ya masaa 8 na ngoma ya Davido ya Fame ilifikisha ndani ya masaa 7. So hii inashika namba 2 baada ya Davido, anayefuata Diamond. Of course, weekend hii Wasafi kama Wasafi waliweza kushare vitu vingi sana kuhusiana na ngoma inavyo trend. Yes, nataka nipitie kidogo kuhusiana na hizi trending za mataifa mbalimbali. Yeah. Trending overall Diamond Platnumz Koffi Olomide wa watching YouTube music video trending worldwide. Worldwide. Nataka nikutajie mataifa ambayo ngoma hii ina trend. Nakutajia mataifa tu, mataifa yako kadhaa. Naanza na taifa la kwanza. Kwanza kabisa Tanzania iko namba 1. Pili, Kenya iko namba 1. Tatu, Qatar iko namba 1. 4, Uganda iko namba 1. Zimbabwe iko namba 1. Belgium iko namba 2. United Arab Emirates, Umoja wa Kiarabu iko namba 3. South Africa iko namba 3. Canada iko namba 5. United Kingdom UK, Uingereza iko namba 5. France iko namba 6. Sweden iko namba 6. Australia iko namba 8. Bahrain iko namba 8. Nigeria namba 16. Germany namba 17. Netherlands Uholanzi namba 18. Morocco 21. Saudi Arabia 24. Portugal 28. Italy 32. United States Marekani iko nafasi ya 33. Hii ilikuwa ni siku 3 zilizopita. Sawa? Sasa ikaja Belgium, hii ni 2 days. Belgium ilikuwa namba 3 siku 3 zilizopita, ikavuka ikaenda mpaka namba 1 Ubelgiji. Ikaja hapa ni United Kingdom ikapanda mpaka namba 6 Uingereza ikapanda mpaka namba 6. Ukija katika taifa la Zimbabwe ikapanda mpaka namba 1, Shasha akiwa namba 2 na Woza. Ukija katika taifa la Qatar ikapanda mpaka namba 1, Besharami Biwafa song ikiwa namba 2. Yes. Hiyo ni kwenye mataifa ambayo imepanda. Kenya pia ikaenda namba 1. Sasa hii ni wapi? Apple Music wako namba 1. Yes. Alafu pia bado tunaangalia ngoma ya Waah. Tunaangalia ngoma ya Waah, tunakuja kwenye iTunes iko namba 1. Kenya, lakini iTunes ya Kenya iko namba 1. Alafu yes. Hiyo ni ngoma ya Waah. Of course ngoma ya Waah inafanya vizuri sana na ina trend worldwide. Of course nilijaribu kuangalia mimi kupitia Google, nikaangalia trending worldwide, nikakuta ngoma ya Diamond dunia nzima ilikuwa nafasi 26. Sasa hivi sijaangalia iko nafasi ngapi, lakini ilikuwa imejitahidi sana kuwa nafasi ya 26. Ni kitu kikubwa sana kwa Diamond kufanya vizuri kwenye ngoma hii. Of course Koffi Olomide akachangia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini leo kuna posti ya Mama Dangote bwana. Kila kona ni watu. We mtoto wa Bisandra una nini lakini nasibu kichwa Diamond Platnumz. Hebu mpishe Vanny Boy Chui Rayvanny naye arudi nambari eki, yani 1. Vipi unamkazia mdogo wako? Mama Dangote kaulizwa unamkazia mdogo wako? Sababu si ngoma iko namba 1 alafu Rayvanny akiwa nafasi ya pili. Of course kuna kitu ambacho Diamond alijaribu kushare ni kuhusiana na watu wanamuitaga dada wa taifa Mange Kimambi. Yes, Mange Kimambi, Diamond alimpost Mange Kimambi akasema appreciate all the words love from every corner of the world, full song video link on my bio. Akarepost kutoka kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi aliandika hivi: sijahama timu jamani, ni vile tu lile toto la Mama Dangote bishi kashipa, hata mtu Ulichukie vipi lazima likukamate kiaina. Ndo hivyo nacheza kishingo upande. Akaweka video akiwa anacheza ngoma ya Diamond. Diamond aka appreciate pale na nini na nini, watu wakaja wa comment wengi sana. Of course hii ngoma imejaribu kukubalika na watu wengi sana. Tu kwa kweli watu wengi wamejaribu ku appreciate ngoma ya Waah ya Diamond Platnumz, na tunampa sharo sana Diamond kwa kuendelea kufanya vizuri kuhusiana na hii ngoma ya Waah inafanya vizuri sana worldwide. So sharo sana kwa Diamond na tunashukuru uendelee kuliwakilisha vizuri taifa. Ni Telmando Pablito Escobar all the way from Bongo5. Asante.